Mheshimiwa mgeni rasmi, watumishi na wananchi mliojitokeza katika hafla hii, lengo la kukutana leo ni kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mambo mazuri mbalimbali yaliyofanyika kwetu sisi watumishi wa Mafia katika kipindi cha utawala wake, kwa sababu tumejifunza moyo wenye shukrani ni sumaku ya neema na baraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watumishi na wafanyakazi tukiwa tuna malalamiko huwa tunatoka na kusema malalamiko yetu. Hivyo hivyo tukiwa na shukurani tumeona ni vema tutoke na kutoa shukrani zetu. Hivyo itafsirike kuwa tukio la shukrani kwa mtumishi namba moja wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni tukio la kiungwana, sio tukio la kisiasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi watumishi wa umma wa wilaya Mafia tunampongeza kwa dhati kwa kuongoza nchi yetu kwa umahiri mkubwa, kudumisha amani, upendo, utulivu, mshikamano kwa Watanzania katika kipindi cha miaka 4 tangu aingie madarakani tarehe 19 mwezi wa 3 2021. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwetu watumishi wa umma, awamu hii imekuwa awamu ya furaha, mafanikio, matumaini, faraja, matarajio makubwa kutokana na kazi kubwa na nzuri iliyofanyika na serikali na ushirikiano mkubwa ambao tunaopata watumishi wa umma kutoka kwa serikali yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi watumishi wa umma umetugusa sana kwa sababu ya mambo mbalimbali aliyotufanyia sisi watumishi. Mfano wa mambo haya nitaeleza hapa chini kwa mtiririko ufuatao. Hoja ya watumishi kupanda madaraja. Mheshimiwa mgeni rasmi, upandaji wa madaraja na vyeo kwa watumishi wa umma ulisitishwa kwa kipindi cha miaka 6 toka 2015. Hali hii ilizorotesha ustawi wa jamii na uchumi kwa watumishi, kwani mshahara uliokuwa ukilipwa wakati mwingine ilikuwa iendani na mfumuko wa bei wa kipindi hicho. Kwa sasa watumishi wengi tumenufaika na upandaji wa madaraja, tena wengine wamepanda madaraja kwa mserereko katika kipindi cha utawala wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa ujumla, watumishi 516 wa wilaya ya Mafia wamepanda madaraja sawa na 67% ya watumishi wote. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Hoja ya ajira mpya. Mheshimiwa mgeni rasmi, upungufu mkubwa wa watumishi ukilinganisha na uhitaji katika kipindi fulani uliathiri shughuli za kila siku za serikali. Jambo hili lilichangia kupungua kwa kasi ya utoaji wa huduma hasa katika sekta ya elimu na afya, kutokana na sekta hizo kuwa na upungufu mkubwa wa watumishi. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, jumla ya ajira 279 kwenye sekta ya afya, elimu, ujenzi, maendeleo, mipango, ardhi, sheria, fedha na uhasibu, kilimo na mifugo na uvuvi zimetolewa katika halmashauri ya wilaya ya Mafia. Kwa sasa halmashauri ina watumishi 70% kati ya watumishi wote wanaohitajika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, hoja ya swala la kodi ya mishahara. Itakumbuka mwaka 2012 kiwango cha kodi ya mshahara kilikuwa 18%, lakini baada ya majadiliano kati ya serikali na vyama vya wafanyakazi kiwango kikashuka hadi tarakimu digital moja ya 9% kima cha chini cha mshahara. Kuanzia mwaka 2021 alivyoingia Mheshimiwa Rais, kiwango kimeshuka zaidi hadi 8%. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hoja ya malimbikizo ya mishahara, likizo na uhamisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Imeendelea kupunguza malimbikizo ya madeni ya mishahara, likizo na uhamisho kwa watumishi wa umma. Kupungua kwa madeni haya ni ishara ya kuthamini, kujali kazi zinazofanywa na watumishi wa umma, na tunaamini na tunajua serikali inaendelea kupunguza madeni haya ya watumishi wa umma kadri ambavyo makusanyo yanavyoruhusu. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, hoja ya kufuata wenza. Kumekuwa na malalamiko ya watumishi kushindwa kuwa pamoja na wenza wao kutokana na changamoto za kiajira. Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan iliweza kusikiliza kilio chetu watumishi wa umma kupitia barua ya tarehe 24 mwezi wa 9 2024 iliyotolewa iliyowataka waajiri wote kuwasilisha taarifa za kiutumishi kwa watumishi wanaohitaji uhamisho kwa lengo la kuwafuata wenza wao. Jumla ya watumishi 74 wa wilaya ya Mafia wamewasilisha barua na viambatanisho wakiomba kuwafuata wenza wao, na tunaamini watumishi wa wilaya zingine nao wameomba kuwafuata wenza wao hapa Mafia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo mambo mengi yamefanyika kwa watumishi ikiwemo utolewaji wa mikopo ya riba nafuu, mafunzo kazini, ongezeko la mishahara, mfumo wa serikali mtandao ambao umeimarisha sana utendaji kazi serikalini na kuimarika kwa mifuko ya hifadhi ya jamii na kinga kwa wafanyakazi. Haya yote ni miongoni mwa mambo ambayo yametuleta pamoja watumishi kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hitimisho, mafanikio yaliyofikiwa na serikali ya awamu ya sita yameongeza ufanisi na utendaji kazi na morali kwa watumishi, hivyo kupelekea utolewaji huduma bora kwa wananchi, na kama inavyoakisi kauli mbiu yetu kwa watumishi wa umma, tunasema watumishi wa umma kwa maslahi, watumishi wa umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, ahadi yetu sisi watumishi wa wilaya Mafia kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kufanya kazi ya utumishi wa umma kwa bidii. Tunazo ahadi 10. Ahadi ya kwanza, kuendeleza kwa vitendo maelekezo yote yanayotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ahadi ya pili, kuendelea kuwasemea mema mafanikio ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ahadi ya tatu, kusimamia kwa ukaribu na umakini utekelezaji wa miradi yote ya serikali pamoja na kutunza miundombinu ya serikali. Ahadi ya nne, kuzienzi na kuziishi fuara za Mheshimiwa Rais katika kazi yetu ya utumishi wa umma. Ahadi ya tano, kuongeza bidii, uaminifu, uadilifu, uzalendo na ufanisi katika utendaji kazi wetu. Ahadi ya sita, kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi kwa kufuata kanuni, sheria, miongozo inayotolewa na serikali yetu. Ahadi ya saba, kuendelea kutunza mazingira pamoja na kuhimizana sisi wenyewe kutumia nishati mbadala katika shughuli zetu. Ahadi ya nane, kuendelea kuunga mkono kuitangaza nchi yetu kupitia Mafia Festival ambayo hufanyika kila mwaka. Ahadi ya tisa, kuendelea kudumisha amani, upendo, utulivu na kutoa taarifa kwa mamlaka kwa vitendo vyote vinavyoashiria uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Na ahadi ya 10, kuendelea kuzingatia ulaji bora wa lishe ili kutunza afya yetu tuweze kuwatumikia vizuri wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.